Yeah, hatimaye tena bomba tukiwa sawa zaidi. Sasa niko na picha moja kabambe zaidi, na hii ni special tu, nisha kwambia kabla Christmas niko na series moja bomba sana. Hii hapa series iko complete, ina episode ya kwanza na ya pili tu, yani complete pasipo na maweke yoyote. Lakini pia kumbuka picha nitokea kitengo pale na Fau DJ kusababisha zaidi na burudani bomba zaidi. Hii hapa inakwenda kwa jina Ali Pale Kya. Lakini sasa sisi tutakwenda kuipa jina ambalo litamsaidia kila mbongo, kila Mtanzania aweze kuelewa vyema. Sisi tutaita Sarju the Arrow Boy. Ukipenda kuita hivyo pia itakuwa bomba zaidi. Ni moja picha moja bomba zaidi sana, ikiwa na story tamu zaidi, lakini pia ikiwa na mafunzo zaidi. Tuko na mkali huyu, tuko naye katika ile picha ya Jadu. Mzee mzima wanamuita nani? Kale anatoka kidogo, sio mbaya, ndakupa hapo mbele zaidi. Anaitaga Saxena. Sasa niko na picha bomba zaidi kutoka pale India, na hii itakushangaza sana kwa sababu hujazoea kuniona nikipiga picha za India. Sasa hii ni picha kabambe zaidi, yangu itakwenda kukubamba sana. Wewe ongozana na sisi tu. Unajua kijana ambaye anagoma, yani anakataa kwamba yeye hakuhusika kwenye mauaji ya watu saba, lakini vielezo vyote vinamdai ya kwamba yeye alihusika katika mauaji ya watu saba. Kwa nini sasa watu saba inasadikika waliuawa na kijana ambaye anakwenda kwa jina la Sarju? Sasa kana mimi Fau DJ ndani ya Jalgalidai City kwa ndiko ngoma ambapo tulikuwa tunalindima kizazi zaidi. Hebu twende katika maisha, twende katika muktadha, twende katika burudani bomba zaidi. Hii hapa yetu sote. Hebu tuanzie hapa.
Okay, about me.
Okay, hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Sasa tunaanzia Romania huko ndani ya episode ya kwanza tu. Kumbuka ni Sarju. Basi inaonekana kuna kiongozi mkubwa sana wa kiserikali anawasili katika mji wa Romania, lakini pia kuna mtu amebeba begi misili ya sniper. Hatujui mtu huyu ni nani na nini ambacho kinamleta katika jengo moja juu zaidi, lakini anapewa maelezo juu ya mtu ambaye kwa sasa anasikia aweze kuyachukua maisha yake. Mtu huyo alikuwa na ulinzi mkali zaidi, lakini sasa mwamba yeye anatumia arrow wala atumii hiyo naita sniper yenu, yeye anatumia mishale tu. Alimweka target vema mtu huyo na kisha aliweza kumpiga sehemu sahihi na mtu huyo hatimaye aliweza kukata moto.
लड़का
Lakini sasa mtu huyu kwa nini anafanya mambo yote haya? Mzigo unaitwa Sarju the Hello Boy.
तो special crime
Basi turudi nyuma kidogo.
तो इसको मार
Kuna askari mmoja anajiuliza sana, sijui kwa nini anaikataa kazi kesi ambayo inamhusu zaidi. Basi mwamba aletwa katika mahojiano, anasema jina lako nani? Anaitwa Semlam, yani anasema anaitwa Setlam. Anasema mimi sikuhusika na mauaji ya watu saba.
किसकी?
Anasema sasa nani ambaye yuko nyuma ya vifo vya watu saba? Tafadhali naomba unijibu. Mwanaume anatoa chozi tu. Sasa ni moja kwa moja anatakiwa afikishwe katika eneo la gereza, akiwa anapita katika pori moja hapa, anatuleta katika kumbukumbu ya maisha yake ya nyuma zaidi. Anakumbuka maisha ambayo aliishi yeye na ndugu yake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Kisna. Kumbuka mwamba anaitwa Sarju. Basi walikuwa wanafanya michezo katika kijiji chao. Ni watu ambao waliishi maisha ya furaha sana, walikuwa wanaenjoy maporomoko na shughuli mbalimbali. Anasema Kisna dada, ni kwamba Kisna dada ameshinda. Sasa wanaita Sarju yuko wapi? Mwamba anaibuka na kafishi hapo. Basi mambo yanakuwa babu kubwa zaidi. Watoto wanapata furaha baada ya kumwona kaka mkubwa Sarju akiwa amerejea. Lakini ghafla alisikia kuna milipuko, hivyo aliomba watoto waweze kurejea. Hii ilimpa mashaka zaidi. Ili sasa ni ndani ya Jagalganji City. Kuna mtu anatoa taarifa kwa
कोई बात नहीं, काम।
huyu mtu kuna baadhi ya madini ameweza kuyapata, lakini sasa katika utamaduni wa kina Sarju wao walikuwa ni watu ambao wanafurahia ngoma tu, lakini pia mzee alikuwa anasimulia historia za zamani, yani babake na Sarju.
सर्वनाश करे हो।
Anasema kuna watu walijaribu kuharibu, lakini pia kuna mtu aliweza kuzuia. Anasema katika ulimwengu huu mashetani hawakuwahi kupata nguvu. Lakini sasa upande wa pili kwa mzee mzima nitaga mjomba Huseni katika ile jadu ile ya mkali Lloyd Roshan. Basi watu hao ambao walikuwa na mradi mkubwa sana katika lile eneo, kuna kitu waliweza kugundua, na leo ilikuwa ni miaka 10 ya kampuni ambayo inajihusisha na shughuli za kimazingira na uchimbaji zaidi.
मैं परसों निकल रहा हूं।
Mtu huyo aliweza kuongea na mke wake, anasema haitamchukua muda, ataweza kurejea.
Tribal लोग बसते हैं वहां पे।
Anasema lakini katika lile jango kuna kitu ambacho kimeonekana. Mtaalamu wa siku huo alikuwa anawaza sana juu ya ile milipuko ambayo alisikia. Basi mzee aliamua kufanya survey akiwa na helikopta tu.
area मुझे नजर
Anasema ili eneo nalitaka kwa namna yoyote. Anasema lakini watu wa Deobati ni watu ambao wenye utamaduni wao. Hapa ni Deobati Forest, katika misitu hiyo, huko ndo anakoishi wataalamu. Sasa leo ni kama kuna ugeni ulikuwa unaingia. Watu hao walihisi kupitia ishara ya ndege. Mtu huyu alikuja tu akiwa na lengo la kuleta ushawishi.
कुशल मंगल
Basi aliweza kuwekwa chini ya ulinzi. Anasema nimekuja na zawadi mbalimbali za kuweza kuwaletea.
मोही कोई
Anasema sisi hatuhitaji vitu hivyo. Anasema Baguna, lazima uelewe kile ambacho nakwambia. Chukua maisha yako na safari yako, na hatuhitaji mtu yoyote aweze kuingia hapa.
भला
Huyo Baguna ni babake na SARJUU. Basi mzee akiwa katika eneo fulani anajiweka sawa zaidi. Mzee ana pesa nyingi sana, lakini shida hata awe na pesa vipi, afya ikiwa inasumbua, pesa inakuwa ina maana zaidi. Mzee ana shida ya ugonjwa mmoja asili sana.
इस
Basi kijana wake alikuwa anasema ni muda sahihi wa kuweza kuondoka. Anasema ndaondokaje sehemu ambayo ina thamani, sehemu ambayo ina kila kitu. Anasema lazima tuhakikishe tunakipata kitu ambacho kimejificha hapa.
क्या
Tayari mzee ameingiwa na tamaa baada ya kugundua sehemu hii ina madini ambayo yanaweza akaleta faida kubwa sana, madini fulani ambayo yanatafuta sana duniani. Basi aliamua kitu kimoja tu, baada ya kuona njia ya kwanza imefeli, alitafuta njia ya pili. Alienda kumwaga sumu katika maji ambayo yanatiririka kuelekea Deobati, katika eneo ambalo wanaishi kina SARJUU. Sasa wakiwa katika shughuli ya kuwinda, wanashangaa ghafla mnyama amedondoka pasipo kushambuliwa. Mtaalamu SARJUU baada ya kuangalia akajua kuna shida, lakini sasa kwa bahati mbaya mdogo wake upande wa pili anakunywa yale maji, na hii ilileta shida upande wa pili kwa mdogo wake. Mwamba anaporejea anakuta mdogo wake yuko katika hali hatari zaidi. Wataalamu wanaangalia kwa kutumia drone maalum. Kwanza mwamba alishusha hiyo. Mzee akasema hatimaye tumepata mpinzani. Sasa ni ndani ya Andamana Island. Katika kisiwa kimoja kuna binti moja anafanya shughuli za matibabu. Hiyo hapo ni katika mwongozo wa episode 1 tu. Sasa tunaunganisha episode 1B kwa usibanduke mtwangu. Hapo hapo tulipoishia. Tuko na picha safi sana kutoka DC Production. Wewe tu au sio? Ogope, tunagusa pale ambapo tuliishia pale pale ili kupata muktadha zaidi.
Accident situation
Basi binti alichukuliwa kwa sababu alikuwa ni daktari bingwa zaidi.
के chemical
Aliletwa katika baraza moja hivi. Hapa alikuwa anaomba msaada wake wa kuweza kufanya muunganiko wa kuwapatia matibabu watu ambao wanapatikana katika janga lidang jangwa.
आप
Sasa huku mzee ambaye ni mtu ambaye kama shaman au mtu wa mambo ya tiba za asili anasema hii ni laana na lazima binti aweze kutolewa sadaka kwa sababu miungu imeweza kuchukia.
पड़ेगा के
Lakini sasa mwanaume anasema hapana, mdogo wangu Tala hawezi kuwa sadaka. Baba anamwambia sasa hujui nini ambacho unafanya. Yeye aliamua tu kuondoka na mdogo wake kwa sababu aliona ni kitu ambacho hakina ukweli. Nenda kumwomba sana Mungu wao ili aweze kumwamsha mdogo wake, lakini ghafla kuna ugeni ulikuwa unakuja. Alikuwa ni binti huyo. Binti baada ya kufika tu anasema nimekuja kwa ajili ya kuwasaidia watu hapa na nitaweza kuambia ukweli. Lakini binti aliweza kumwona mtoto akiwa katika hali mbaya zaidi. Anasema naweza nikamtibia akarejea katika hali yake. Alimpatia dawa mtaalamu, lakini baadaye mwamba ilibidi akam down tu. Binti alifika kwa ajili ya kumtibia mtoto huyo. Alipoona anataka kuchoma sindano, mwamba alikuwa anashangaa sana kwa sababu hivi vitu hawavijui. Ila alikuwa ni mtu ambaye alipata furaha tu baada ya kuona mdogo wake ameweza kuamka.
दवा
Ila binti amwambia itakuwa ni vema kama ataweza kumpeleka hospitali.
मैं अपनी आंखों से छू नहीं कर पाए
Anasema baba, nimeshuhudia akimtibu.
लेकिन अगर
Anasema usiwaamini watu usiowajua.
Narendra
Anasema nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha mnaweza kusurvive na maisha yenu.
तो मेरी दुनिया की जरूरत के ऊपर
Anasema si hatuhitaji msaada, lakini pia wanaweza wakawa wamemtumia huyu kwa ajili ya kuwaja kuharibu
कैसू
sir
ile hazina yetu.
Basi binti alimpatia business card ambayo ina mwongozo wa hospitali ambayo binti anafanyia kazi, ili mtaalamu akipata wasaa aweze kuingia town. Mzee anapiga tizi sana, lakini bado damu zinazidi kumtoka tu katika eneo yake ya pua. Mwanaume aliwaza sana usiku, kaona nikicheza tampoteza mdogo wangu. Basi alichoamua ni kumbeba mdogo wake usiku wa manane tu, kuhitaji kuondoka naye ili kumpeleka mjini akapatiwa matibabu. Lakini baadaye wanakijiji walishtuka kumtafuta sana mkali, lakini mzee alisema kitu kimoja tu, wewe ni kama umekufa na huwezi ukawa mtu wa Degobati tena. Lakini sasa tukirejea mjini huko, kuna mtu mmoja anafanya kazi ya sniper, anahitaji kufanya shughuli ya kuweza kumwangamiza mtu fulani, lakini ghafla maskari waliweza kumwahi mtu huyo, mission ikawa imefeli. Sasa nikamzozo hapo mjini, sio aliweza kukamatwa tu na kufeli katika lilo zoezi, lakini alikuwa chini ya mtu mmoja ambaye wanapewa deals, wanasema contract killer.
लेकिन पार्टी इसके लिए क्या कर रही है अभी?
Basi mtu baada ya kuona mambo yameharibika zaidi na taarifa za habari zinasambaa kila sehemu, alihitaji kwenda pembeni kidogo ya mji ili kwenda kujificha, kwa sababu alijua mambo yanaweza yakawa magumu zaidi. Lakini mtu alikuwa na familia ya mke na mtoto, kutaka sana ya mambo yaweze kuikumba familia yake. Anasema mbona maisha yako yamekuwa ni ya kukimbia kila wakati?
बात को समझो
Alimwomba sana mke wake, anasema jaribu kuelewa situation iliyopo, siwezi kurudisha fedha ambayo nilipewa japo kazi imefeli.
चमन भाई।
Anasema sasa wapi ambako anaelekea? Kale anasema kuna sehemu anaenda. Sasa upande wa pili kwa mtaalamu SARJUU akiwa na binti yake huyo mdogo wake kufika katika eneo la mjini. Sasa shida ni mavazi aliyovaa, watu wanamshangaa kweli. Kuna askari mmoja wa polisi aliweza kuangalia sana mtu huyo, kahisi ni mtu ambaye analeta shida kidogo, hivyo alikuwa anahitaji kuteta naye. Na wewe nani na nini ambacho nataka? Mjomba akaona msintanie. Kukimbia akaingia katika eneo ambalo ni kama eneo la makumbusho. Okay, basi mwamba ameingia town huko. Sasa baada ya kufika mjini, mbwa zinambwekea, lakini pia watu wanamshangaa namna ambavyo amevaa. Kuna askari mmoja hapa aliweza kumtazama sana mtu huyo. Baada ya kupata mashaka, akahisi huenda amemteka huyo mtoto. Sasa wewe nani? Hauwezi ukasema eh? Mwamba akaona hapa ni miguu nisaidie. Sasa anakimbia kumsaidia mdogo wake. Akaingia katika eneo ambayo ilikuwa ni kama eneo la makumbusho hivi. Naona ngoja acheze na watu wa kwanza ili kutuliza songo mbingo. Washikaji wanatafuta mwanaume huyo hapa, mjomba anapiga dabodabo, anambia kaka acha. Basi maskari wakafika na kumtaiti, na hapa waliweza kumtenganisha kati ya yeye na mdogo wake Tala. Hakuwa na namna yote ya kuweza kufanya mtaalamu.
मेरे पास आदमी नहीं है।
Lakini sasa tukirejea upande wa pili kwa mtaalamu huyu Pulpa, ameshakula hela ya watu na kazi hajafanya, hivyo anaingia kutafuta watu ambao wanaweza akawa na uwezo mzuri waweze kumsaidia katika kazi ambayo iko mbele yake.
सब बढ़िया है।
Huyu ni mtu ambaye anachukua zile wanasema contract killer, na zile dili za kuweza kumuua mtu. Basi akiwa hapa alitumia video na mmoja wa pambe. Baada ya kumwona mtu tu alisema champion material, akajua ameipata mashine ya kazi. Lakini sasa upande wa pili katika eneo la kituo cha polisi, binti aliweza kufika tu kwa ajili ya kuja kumtoa mtaalamu.
बनता है।
बहन है।
Anasema huyo ni mdogo wake na alikuja kwa ajili ya matibabu. Lakini pia mwamba alifika katika kituo cha polisi, alikuwa anamuulizia sana mtu huyo, lakini pia alihitaji kuteta na huyu madam tu.
की कोशिश करती
Anasema ni mtu ambaye anafanya kazi za worker zile
यहाँ पे देखो, इधर
kazi za social work.
उसका क्या छोड़ देते?
Alikuja kuongea na askari vyema akiwa anahitaji kumsaidia mtu huyo. Mwamba mwenyewe kutoka tu aleta kizaazaa, anataka mdogo wake, lakini binti aliweza kumtuliza, akamwambia Tala yuko sehemu salama zaidi. Basi moja kwa moja kwenye hospitali katika mji hapa, mwamba alipata nafasi ya kumuona mdogo wake Tala, lakini mwamba alikuwa anajiuliza muda wote atawezaje kumwingia mtu huyo.
infection पानी
Basi wazo likamjia tu ni moja kwa moja ampeleke department kitengo katika eneo ambayo inadili na mambo ya makumbusho kumbusho.
का बाहर।
Hapo aliamini itakuwa ni pointi yake ya kwanza tu ya kuweza kupata nafasi ya kuwa na mtu. Basi mwamba alifika akaona watu hapa wanatumia mishale na pinde, ikiwa ni sehemu kama ya utamaduni, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kulifanya taifa lijivunie Asili ya kitu ambacho kimesalia.
हाँ।
बस ठीक है।
Binti anahitaji kuondoka, mwamba akamshika mkono. Mwamba tayari kuna namna iko sawa zaidi kwa binti, lakini nini angefanya? Sasa kugeuka, anaona kwenye kioo, bwana, mbona tuko wawili hapa? Mwamba ni mshamba sana, ambia hicho ni kioo tu, kwa hiyo usipate wasiwasi.
तो
Mtaalam Pulupa aliweza kumpatia maelekezo tu ya nini afanye na nini anaweza akafanya katika kichumba. Lakini sasa akiwa anatoka, wajomba amemfuata, anatakiwa ajibie tu. Sasa ni Kasotogari, huku ni katika department kitengo cha polisi, wako wanamchambua juu ya nyamela mmoja ambaye kwa sasa analisumbua taifa zaidi.
पहुंचा।
Anasema huyu ana misafara mingi sana, lakini pia ana njia mbalimbali za kuingiza vitu ambavyo ni hatari katika taifa.
Advance
Lakini pia upande wa pili mtaalamu anaambiwa lazima amalize kazi ambayo alipewa. Sasa majira usiku, watu wakiwa wanahitaji kupumzika tu, mwamba akaona ni wakati wa kujaribu kile ambacho alikiona majira mchana. Sasa alianza kutesti hiyo mambo, kutesti akahisi kama kuna mtu hivi, lakini baadaye akaona ina kesi. Anyway, akaanza kutesti. Sasa anaambia kila akipiga akosi. Ticha akamwona mwanaume akakimbia, lakini ni kwamba mwalimu alikuwa amemwona. Sasa baadaye aliitwa mtaalamu, anasema hii ni champion material.
ऐसा
Anasema huyu mgeni wako anaweza akawa ni msaada katika taifa na katika mashindano ambayo yanaenda kufanyika katika nje ya nchi, anaweza akatusaidia kupata ushindi.
सवेरे
Mr. Pulupa alimfuata binti, maana anajua uwepo wa binti unaweza kumrahisishia kazi ya kumpata mtaalamu.
आपकी बात सुनता है madam.
वो वापस नहीं
Anasema huyu mtu angebaki tu, anasema lazima arejee katika kijiji chao.
paper
कहाँ से कहाँ पहुंचे।
Anasema lakini kuna ofa nzuri sana, ungeweza kusalia mjini. Fikiria juu ya hilo, kuna mashindano ambayo ni ya muhimu sana. Sasa wajomba wanaleta taarifa upande wa pili, anaambia nini ambacho kimetokea. Anasema amekimbia, lakini sasa hatujui ni wapi amekimbilia, ila tutamtafuta. Anasema kwa wakati mwingine msiletee taarifa kama hizo. Lakini sasa katika eneo la kijiji ni kwamba hali imezidi kuwa mbaya zaidi kutokana na yale maji na wanakijiji kutumia, wamezidi kukosa dawa ambayo itawasaidia. Sasa mwamba alikuja na tala kama ushahidi tu kwa watu ambao wameweza kupona.
हो जाए।
Anasema binti anaweza kumsaidia kila mtu akaweza kurejea katika hali yake. Sasa wajomba wanaangalia katika zile drone ambazo wamezitupa kule. Sasa wanatuma msafara mmoja wa siri zaidi. Hivyo binti kazi yake ilikuwa ni kuwahamisha hawa pasipo kujua maski. Anawapeleka katika kambi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya matibabu. Lakini katika eneo la kijiji kuna wajomba wanaingia, kuna kitu ambacho anakitafuta cha thamani sana katika hiki kijiji. Sasa huku wanakijiji wanaambiwa weke silaha pembeni kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini mwamba aliweza kuona moja ya kitu ambacho anakitafuta. Mamake na Sarju baada ya kupata matibabu aliweza kugundua kijana wake tayari amemnoki binti huyo, hivyo alimpatia binti ka zawadi.
धन्यवाद।
Anasema lakini kumbuka ni kutoka dunia nyingine, weka katika akili yako hiyo. Sasa anaingia big boss, mtaalamu huyo. Alikuwepo kwenye ile jadu, mjomba Hussein.
मैं जानता हूं।
Takupa jina lake kamili, usipate joto usipate moto. Basi aliweza kufika na vijizawadi katika eneo la kijiji, lakini mzee ambaye alikuwa ni chifu babake na Sarju Baguna
ये लोग बच सकते हैं।
akasema, wewe usije ukatutishia namna kwamba unaweza ukatusaidia sisi. Miungu ndo kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia, lakini pia tuwezi kuruhusu mtu yoyote aweze kuingia katika misitu yetu. Hiyo itakuwa kama unapoteza muda, unaweza ukaenda tu. Lakini baada ya kumwangalia alisema anaona kivuli cha kiza, katumia inaweza ikakusaidia tu kutokana na hali ambayo nimeweza kuiona, na pindi ambapo utaitafuna inaweza ikakupatia mwanga. Yaani mzee kumwangalia tu alijua mwamba ana shida. Sasa mwamba damu zinachuzika, akaona hebu ajaribu ile dawa aliyopewa, lakini sasa upande wa pili ameisha ruhusu kikosi kiweze kushambulia lile eneo. Da, ni kizaazaa zaidi. Dawa akapatiwa, lakini bado ana tamaa ya kuweza kulichukua ile eneo. Sasa mjomba aliamriwa tu aweze kulipua.
Actually
Rafiki, nini ambacho kimetokea katika episode bomba zaidi?
Situation नहीं पाए।
Usitoke, tunaunganisha hapa hapa, ongozana na sisi tu.
reasoning से
Communication
हम चाहते हैं कि आप रीड कर सकें।
Tunaunganisha pale ambapo tunaishia. Basi baada ya kushambulia wanakijiji waliweza kupoteza maisha wengi, lakini wachache waliweza kutoka. Sasa mzee leo akiwa anakojoa akuta mbona mkojo uko sawa, basi ni Kasila George huko Ndo simu ambako inapigwa na mama la mama. Anasema itakiwa urejee kwa sababu tayari Dr.
पूरी जिंदगी
Markovic amethibitisha kwamba una kansa, hivyo njoo kwa ajili ya vipimo. Mtu huyo hakujisikia vizuri kabisa. Sasa chifu babake na Saujin alikuwa anajaribu kukimbia, wanyama hapo anamtazama tu. Kwanza akamweka target mzee, akagongwa ya mguu. Anaita baba, lakini sasa nini ingeweza kusaidia? Mzee anajikokota kidogo, wajomba akafika, makosa kumchana. Mzee alining'inizwa tu, anajaribu kuwahi baba, lakini tayari alikuwa amekatwa sehemu mbaya zaidi. Jaribu kuzuia, lakini sasa mzee hali yake ni mbaya sana. Anafika anakutana na mtama, kwa anatamani tu apate nafasi japo ya kumshika babake. Gazabu na machungu. Sasa anarejea kwa wanakijiji mtaalam mwamba na gazabu, na binti anajuta kwa kile ambacho amekifanya. Anasema yote yamesababishwa na wewe, yaani huyu mwanamke ndo kila kitu. Lakini sasa mwamba hakutaka kuteta sana, anasema nani atakuwa chifu katika kijiji? Anaambia Kisna, sasa wewe ndo utaliongoza Jalamba, mimi na kazi muhimu sana. Watu hao wanaweza wakaishi katika mapango na katika maeneo mbalimbali, hakikisha unafanya tu. Mimi nahitaji nipeleke kwa watu ambao walisema uwalete hapa, hivyo na mimi nipeleke kwa watu hao. Basi binti ndio ilikuwa kazi yake kuweza kumpeleka mkali kwa watu ambao aliwaleta bibi. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi ya pili ya mzigo bomba sana hapa? Hebu ongozana na sisi tu kwa 0686414059, mambo yatazidi kuwa sawa zaidi. Hii hapa ilikuwa ni sound ya Fau DJ kutoka GC Production, jumba la burudani, kama kawa kama dawa kama kawezo. Lese chao kamsamida.
doctor mark पूरी जिंदगी है ना साथ।
Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi. Sasa tuko na kazi bomba zaidi, hii inakwenda kwa jina la Sarju, wasema the All Boy, kumbuka ni chini ya sound ya Falu DJ, siku hizi wananiita baba la baba. Ndani ya sikukuu ya Christmas niko na zawadi nyingi sana kwa wadau. Sasa niko na kaka picha ka hii hapa, picha itakuwa na episode 3 tu complete pasipo mashaka yote. Kesho tuenda kupiga sehemu ya tatu ambayo itakuwa ni final kabisa ya tamthilia bomba zaidi.
पता नहीं लगा
Hii inaitwa Sarju the All Boy na saundi itakuwa ni ya Falu DJ. Kwa nini hatima mkali kabisa katika habari ya kuhakikisha ni lazima aweze kulipa kisasi kwa wale wote ambao walisababisha machafuko mazito sana katika kijiji chao. Ndio bahati uko ndani kabisa ya jango. Hii hapa ni yetu sote, lakini pia kwa 0686414059 unaweza kuongozana na sisi tu ili kuzidi kupata burudani iliyotukuka zaidi. Kwa hiyo usikose, usipange kosa zaidi. Lakini pia nashukuru sana kwa support ambayo nazidi kuipata kwa mashabiki wote ambao unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe na kufanya mambo zizidi kufika mbali zaidi. Lakini sasa burudani kabambe zaidi ikiwa katika episodi safi ya pili, tutazidi kusonga na mzigo bomba zaidi. Wanasema Sarju, unaweza ukaita the Alo Boy. Lakini pia kumbuka ni ya sound ya Falu DJ. Sasa tupate kama mwongozo tu kwa kile ambacho kinafuata katika episodi safi ya pa.
के बारे में
Badman. Yes sir. Wow. Okay, sasa tuunganishe katika episodi ya pili tu, na sasa tuenda kuanzia pale pale ambapo tuliishia baada ya mwamba kuahidi anahitaji kuangamiza wote ambao walihusika na kizaazaa.
Original piece है।
Basi huko wanafurahia sana ule mchoro wakiwa wanajiona mpiga bingwa zaidi. Anasema lakini hakikisha unawanyamazisha wote ambao wanaweza wakaleta shida katika hili swala.
वहां कोई नहीं बचा जो मुंह खोलेगा।
Anasema lakini hakuna mtu ambaye ataweza kunyenyua mdomo wake. Lakini pia mwamba alikuwa anauliza namna ya kuweza kulipata hili jani. Aliweza kupiga picha na kulituma kwa wale askari ambao wamesalia katika kempu. Sasa kwa jomba kilikuwa ni kizaazaa. Mwanaume anaanza na anataka kujua tu wale watu wako wapi. Kwa sasa ujumbe ulifika kwa team leader Mwamba ambaye aliongoza mchakato mzima. Anasema kila mtu akae sawa kwa sababu Mnyaturu anaingia mjini. Na kweli bwana Mwamba acheki na mtu anaingia town. Sasa mama anampigia simu Poloba. Anasema nimekumisi sana, najua pia umenimisi, lakini pia niko na ndugu zako hapa.
क्यों? सो रहे थे।
Umeweza kupumzika na mtoto wako, yaani mashemeji.
चली नहीं।
Kwamba hebu nionyeshe hao. Sasa ile kuonesha tu, anasema wewe, mi sina ndugu aina hiyo, hiyo ni hatari.
ये मेरे भाई। भैया
Anasema muntu yuko katikati yao. Anaambia baba, si uko nao hapa, kwa kisha unafanya kazi yetu. Sasa mzee mpata wakati mgumu zaidi, lakini pia alipata simu kutoka kwa binti ikiwa inaambia kwamba amekuja na mtaalamu Sarju. Mwamba amekuja ko, akasema watu ambao walihusika na vitu vyote mimi nawajua, lakini pia walichokutendea wewe hata mimi pia washanitendea. Anasema lazima uniahidi ya kwamba utaua kila mtu. Basi kitengo akiwa amemweka target mnyama Sarju anahitaji kumwangamiza ko. Kuna gari moja inambamba, anaambia mheshimiwa yuko kwenye tanki, lakini pia kuna wale askari wa kitengo cha upelelezi, kuna sehemu alikuwa anaenda. Sasa mzee anapewa simu ya kwamba target iko sahihi ya shuti, anashindwa kujibu kutokana na kwamba kuna askari walikuwa hapa. Lakini sasa askari baada ya kufika mbele, askari mmoja alikuwa anamfuata mbwa wake aweze kupata haja ndogo, lakini baadaye aliweza kurejea kwa mtu huyo. Anasema nyewe mnahusika na nini?
Private.
Anasema sisi ni watu ambao tunafanya private contract katika hili eneo, lakini pia isikupe wasiwasi mkubwa, hii ni kampuni binafsi.
Drill.
Mzee akachukuliwa kavutwa ndani, afu funiko likafungwa. Anaanza na huyu huyu ambaye alimkatishaga moto mshua. Wasiwasi msaidiaje? Mwamba huko ndani ni kizaazaa zaidi, anakula nyingi kinyama. Mwamba anaangalia tu namna ya kuhakikisha anamweka sehemu sahihi. Alimning'iniza misili alivyomning'inizaga mshua wake, alafu baadaye akamkata akamwacha hapo. Sasa upande wa pili, mtaalamu anaokosha mwili, apata maji kidogo. Mzee mzima anapata taarifa kwamba Mr. Pulupa anasema kila kitu kitaenda sawa zaidi. Basi kuna mission anatakiwa afanye ya kumuua mtu mmoja anaitwa Lago.
Sir वो पहान को
Lakini pia askari na wenyewe wanajipanga sana, wakiamini ya kwamba maisha ya Lago yatakuwa hatarini sana. Hapa Pulupa alipata nafasi ya kumsimulia maisha yake Sarju. Anasema hilo tatizo alipata kipindi ambapo alivamiwa, hakuwa na msaada wowote. Basi Mwamba alimwahidi atamsaidia tu kwa kile ambacho atakuwa anahitaji msaada kutoka kwake. Sasa wakiwa wanatoka wanahitaji kufika mjini. Upande wa pili detective amepata CCTV footage zile za kamera ambazo zimemchukua mwamba.
रखना।
Basi aliamuru tu. Sasa katika boda huko wakaguzi mkali sana. Anambia tafadhali zima redio yako.
तेरा नाम का
Alicheki Yesu, ambia jina lako nani? Akaambia ni bubu hawezagi kuongea, alafu ni issue ya talaka. Hivyo kwa sasa natakiwa nimfikishe sehemu sahihi zaidi. Basi mzee mzima alipata nafasi ya kutoka na Sarju, na hapo alifika katika eneo la airport. Binti ajaribu kumshauri mtu huyo kama angeweza achane na hizi mambo. Anasema achana na wewe mwanamke, hebu twende tuangalie nini cha kufanya. Basi walikutana na bwana mdogo mmoja ambaye kazi yake ni kusoma ramani. Na hapa alitoa ramani na namna mchakato ambavyo utaenda. Sasa mwamba alielekezwa tu kwamba ni wapi atapita mtu yule na wapi ataweza kummalizia. Anaambia anaweza kuifanya hii. Lakini sasa upande wa pili wa binti akiwa anatafuta taksi, kumbuka kuna oda ya kwamba lazima aweze kuuawa. Basi ghafla binti alivamiwa na mtu huyu, lakini mwamba pia akiwa anaangalia tu namna usalama utakavyokuwa na namna ambavyo kazi itazidi kwenda. Binti alikimbia katika eneo moja, wanasema ni Kasotasoga City huko.
किसी को पता।
Basi mzee alipewa taarifa kwamba mission imefeli.
अगर आपको
जी जी sir.
Anasema kila kitu kiko sawa.
Mukherjee.
Anasema basi Mukije, unajua nini ambacho unazungumzia Mukiji? Anasema unazungumzia aluminium. Anasema sio biashara aluminium hiyo.
डाला।
Basi Chalia itaka ongee na mzee wake. Anasema kuna jambo la muhimu sana. Basi TV zote zinaripoti ya kwamba kuna dokta alitumwa na kampuni ya Bar Company kwa ajili ya kuhakikisha anawaweka watu wa Deobati katika matatizo zaidi. Anasema hiyo kampuni
That is because I
inafanya vitu vya kishenzi zaidi. Anaambia baba, umeona kitu ambacho umefanya? Mzee alimaindi sana Chali, sasa ataenda kujibu huyo. Anaambia nachukia sana surprise. Anasema lakini pia watu wa Deobati tayari wameanza kuleta kizaazaa. Anasema hakikisheni mnaweza kudili na huyo binti.
Lakini pia kuna watu kutoka katika kitengo maalum mheshimiwa, lakini usipate mashaka, nao tutawadhibiti.
एक और
Hivyo kuna watu wawili walitumwa kwa ajili ya kwenda kumwangamiza huyo detective ambaye anatokea timu ya kitengo maalum.
ये यहाँ के निवासियों को चेतावनी।
Basi kuna mtu ambaye anajua vyema tamaduni za Watwa, hivyo alikuwa amekubali kushirikiana na askari kwa ajili ya kuwapatia msaada Watwa. Lakini sasa mkali mzima Kisna aliweza kuomba wagawanyike katika makundi mawili. Sasa Kisna alikuwa anawasomea gap watu ambao wanakuja. Huyo mshikaji alipiga ishara moja tu, wakina Kisna walivyosikia wakajua ni mwenzao. Lakini pia kumbuka, kuna watu wawili ambao wanakuja kwa ajili ya kazi ya kumwangamiza detective. Sasa ni mtu tatu ndani ya track moja. Kisna anamweka chini ya ulinzi, lakini sasa shida ni kwamba ichelewa. Aambia kila mtu awe arrested, lakini pia watu hao waliweza kuuawa. Mzee mzima akiwa anakula mufe huku andika mambo mawili matatu kwa taarifa inakuja.
Bhanu.
Basi alimfuata mtoto wake, kuna jambo alihitaji kuteta naye. Ili sasa upande wa pili kwa mtaalamu anaambiwa siku wenyewe ni leo, ndio siku ya mchezo ya kuweza kukabiliana na huyo mzee. Mwamba alitoka nje kidogo akamchukua buibui na kisha akaweza kumtoboa na kubeba kiasi fulani cha sumu katika kijiti kimoja kidogo sana. Tutakwenda kujua hiyo ni kazi gani. Sasa ni katika eneo la airport. Mtaalamu anatakiwa akamilishe mission ya kuweza kumwangamiza mtu huyo. Mzee mzima ana mashaka sana, hajajuaga chalini noma sana. Sarju mtaalam kutoka kijijini sasa mpiga nguo za kitauni tauni, akaiweka target mambo yake, afu ikapulizwa, kamgusa tu katika eneo la shingo. Mzee anajikuna eh? Fanya kama unajikuna, akusogea hata mbele. Mzee mzima pulubali choka. Sasa bosi wangu, kazi imeenda sawa, kwa kila kitu kiko sawa. Lakini hapa aliweza kumwona mzee ambaye anamkumbuka alikuja kule kijijini, akawa anahitaji kumalizana naye, lakini sasa pia anakutana na taarifa katika television ikionyesha kwamba ndugu zake kwa sasa wako katika matatizo mazito.
उनके साथ
Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Kwa hiyo cha msingi tu zidi kuongozana na sisi ili upate burudani ambayo imetukuka zaidi.
हो रहे हैं। बचा जो
Kumbuka picha inatokea kitengo pale online hizi ikiwa chini ya Faru DJ.
नहीं।
Siku hizi wananiita Bayo Kindi Tamga Josoni, mambo yanazidi kuwa bomba zaidi. Na sasa hiyo hapa ni katika episodi safi kabisa pili, mzigo unaitwa SARJUU The Alo Boy.
पर मेरे।
Tukutane katika final episode ya tatu, hiyo nitaitoa kesho, kwa hiyo usipange kukosa live bila chenga. Lese chao kamsamida. Wow.